Moja kati ya kitu ambacho kimeonyeshwa katika mchezo huu wa leo ambao Simba wekundu wa Msimbazi Simba wameondoka na ushindi wa mabao 3-0 kunako mchezo dhidi ya Tabora United ni namna ambavyo kuna kitu kinalalamikiwa mara kwa mara na kocha Fadlu Davids ambacho alizungumza na kuonesha kwamba ndio tatizo kubwa ambalo liko ndani ya kikosi chake, ambalo ni tatizo la kutengeneza nafasi nyingi zaidi lakini wanashindwa kuzitumia. Na ukitazama ni kitu ambacho kilipelekea wekundu wa Msimbazi Simba waweze kumsikiliza kocha anahitaji nini na kufanikiwa kumsajilia mshambuliaji mwingine mara baada ya kuona washambuliaji ambao yuko nao hawatoshelezi kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na akaletwa Leonel Mteba ambaye amekuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji kwa sababu kocha Fadlu Davids kuna kitu anakihitaji kukipata zaidi. Na hivyo alikuwa hajakipata tangu aone katika uwanja wa mazoezi. Mambo yamekuwa mazuri katika mechi hii, magoli matatu yakifungwa licha ya kwamba yote hayajaweza kufungwa na washambuliaji halisia, lakini magoli matatu yamepatikana, Valentino Mashaka akifunga, Shemaloni Fondo tunafahamu huyu ni mlinzi akifunga, bila kusahau Awesu Ali Awesu na yeye pia akafanikiwa kufunga, kitu ambacho kimeonyesha namna nzuri ambapo Simba wanatengeneza nafasi lakini pia wameweza kuzitumia kwa namna ambavyo walipaswa kuzitumia. Huenda pia wangefanya zaidi ya hapo, lakini mabao 3-0 sio kitu ambacho utaweza kukibeza kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kwamba mshambuliaji mpya Leonel Ateba bado hajacheza na wote tunafahamu kwa sababu amefika karibuni hivi na hakuwa na wachezaji wenzake kunako pre-season, na hivyo anahitaji nafasi ya kuweza kufanya mazoezi pamoja na wenzake ili kuweza kuwa pia kunako michuano hii ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na michuano mingine ambayo iko mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kocha Fadlu amesisitiza hii bado ni project mbichi ambayo anaendelea kuitengeneza na hakika itakamilika kwa sababu mwanga unaendelea kuonekana, wachezaji taratibu wataendelea kuzoeana na kutengeneza combination ambayo itakuwa nzuri kwa upande wao. Magoli 3, pointi 3, clean sheet nzuri ikihusika kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hawajaruhusu magoli. Tunafahamu Simba ndio timu ambayo pia iliruhusu magoli mengi katika msimu ambao umeweza kupita, magoli ya kufungwa pia waliruhusu ya kutosha. Almost kila mechi hasa za mwishoni Simba walishindwa kuwa katika hali nzuri na mara kwa mara walikuwa wakifunga na kufungwa pia, kitu ambacho kiliwapelekea wao kukusanya pointi chache zaidi kuliko msimu wa nyuma yake ambao uliweza kutamatika. Mambo yameenda hivyo kwa upande wa Simba, wakianza vyema kubwa zaidi. Ndo hivyo wapo kileleni hivi sasa wekundu wa Msimbazi Simba. Asante kwa kuchagua Mtanange TV. Kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.